Asifiwe. Ya ni muda tena ambao nimepata neema na kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe na nafasi ya kwamba nimemsikiliza RPC Kuzaga, RPC Kuzaga wa Mbeya, ambaye bila shaka kwa sehemu naye ni moja ya sehemu ambaye ameshikilia wapendwa wetu, ndugu zetu Ezekia pamoja na Sifa Bujune. Sasa mimi niseme jambo moja, waraka wangu na kwa kukanusha ama kuona upungufu juu ya RPC huyu, nimesikia mashauri yake, nimesikia maneno yake, amezungumza kwa upande wa mtumishi wa Mungu Sifa ya kwamba kuhusu habari ya wimbo aliotoa, lakini hatujasikiliza vingine, hatujasikiliza vyombo kwamba viko wapi na vinakosa gani kupelekwa kule. Hatujamsikiliza producer ambaye ndo aliedit ule wimbo ama aliyepiga beat Ezekia. Hatujasikiliza akizungumza hao watu wawili ama vitu hivyo viwili, vyombo na Ezekia. Lakini mimi niseme ya kwamba viongozi ninyi jaribuni sana, hata kama mnajaribu kujiosha na kuonekana ni wema kwa ukubwa zenu, lakini Mungu ghadhabu yake inakuja. Ambao nachoamini ni kwamba utawala wenu na vyombo mlivyo navyo, ipo siku mtakuja mvichukie. Kazungumza kwa habari ya Sifa kwamba alitoa wimbo huu una mapungufu hivi na hivi. Mimi niseme ya kwamba ndio maana tunasema wakati mwingine ya kwamba wasomi ni moja wa watu ambao wakati mwingine hamjui maana ya akili, mnakuwa na elimu ya makaratasi na vitu vingine ambavyo vinakuwa na kwenye upande wa jamii. Unapozungumza wimbo usio na tija ama unaoharibu jamii, unaoharibu serikali, ikiwa kuna watu ama wasanii wanaoimba nyimbo zilizo na uchi, wanaimba wakiwa uchi, zinachochea zinaa, zinachochea mapenzi, zinachochea kuharibu jamii na watoto. Ndio maana kizazi hiki ni kizazi ambacho kipande kikubwa watu wana umri mdogo tu wameshajua mambo makubwa na mambo ambayo yamevuka umri wao, lakini kwa sababu wanaangalia nyimbo fulani ambazo zinakuwa zinaharibu mali, lakini watu hao amwataki ama amuwazibu, lakini nyimbo ambazo, kwa sababu wimbo ni njia ya sanaa kuwasilisha ujumbe maalum kwa ajili ya jambo fulani. Sasa ikiwa mtu huyu katumia lugha hiyo ya kwamba sisi wanatuona kama nyani, kwa sababu mtu anapopata changamoto ama anapoingia kwenye namna fulani ambayo inakuwa ni ya kuumizwa, na anapoomba msaada kwa mtu ambaye anakuwa na uwezo kutatua jambo hilo ama kutatua kero yake na asipate ufumbuzi, kiujumla yeye kwa akili zake, na si kwamba ni akili zake, hata yeye mwenyewe atajiita ya kwamba huyu mtu kwa nini anijibu, na atafute ufumbuzi wa hapa anapoumizwa. Kwa hiyo atakuwa anafia kwamba Yesu umemfikiria ni kama nyani, umemwona ni kama mdudu, umemwona ni kama ni mtu ambaye hastahili, umemwona yaani umemchukua majina yote ambayo ndio maana hujamjibu kero yake. Sasa huo wimbo haukuwa na uchochezi wa aina yoyote ule. Lakini ukiangalia hapo hapo tu swala hili, kwa sababu kesi ya uchochezi mzamani nao, lakini nyie watu mlikataa kutoa mzamana, lakini malengo yenu ni yapi? Sasa swala langu ni kwamba umesema habari za mtu mmoja Sifa Bujune ambaye ndo aliimba wimbo huo, lakini hujasema producer yuko wapi na amefanya kosa gani, vyombo viko wapi na vimefanya kosa gani. Umetamka hayo tu, umetamka mtu mmoja tu, lakini vitu hivyo viwili haukuwa kuvizungumzia. Sasa ninachosema ni kwamba kiujumla tu ni kwamba mnajaribu sana kulinda vyeo vyenu mkiamini ya kwamba mpo salama, lakini maisha ni utu, maisha ni utu, maisha ni ubinadamu. Nje na hapo unaweza kuona feki ukajiona kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Sasa nachouliza ni kwamba hawa watu vyombo na producer ambao ni Ezekia, mbona kumzungumzia kwamba mlimshika ama mlimjia kanisani pale kwa kosa gani, na mpaka anakaa mahabusu siku zote hizo ana kosa gani? Alafu na vyombo mlivijia kwa kosa gani? Hizo hatujasikia unavizungumzia, hatujasikia unazungumza vitu hivyo viwili, lakini umezungumzia mtu mmoja tu. Na hata kesi yake ambayo unasema kwamba ni ya uchochezi ni kitu ambacho hakikubaliki na wala hakiingiliani kabisa, kwa sababu uchochezi sio huo. Kitendo cha mtu kulalamika asaidiwe mahali ambapo anaona kwamba mambo yako sawa. Wakati wa Magufuli watu walikuwa wanaofukua ama wanaotaka walau waweze kuleta ama waweze kuibua uovu fulani, walikuwa wanapongezwa.
Lakini wakati wenu nyie anapotokea mtu kusema ubaya fulani ambao mnakuwa mmeufanya ama mahali fulani unapoonekana mnawaita kama mnachochea. Sasa mimi nauliza swali kwamba producer Ezekia yuko wapi, lakini pia vyombo viko wapi? Hujavieleza hivyo. Na kuomba sana ya kwamba tueleze na hivyo ya kwamba vimefikaje huko na vina makosa gani. Producer makosa gani ambaye yeye ndo alitunga wimbo huo, beat hiyo aliambiwa tu na mtu ambaye anataka kuimba kwamba nipige beat namna hii. Lakini pia vyombo vilifika mahakamani kwa jambo gani na kwa kosa gani? Hujaelezea. Sasa niseme ya kwamba hakuna yote ambayo utaficha uovu wako ukawa salama. Haijalishi eza Mungu atanyamaza wakati huu ama Mungu atajibu wakati huu, haijalishi. Nisome katika andiko la Mithali sura 28 mstari wa 13. Mithali sura 28 mstari wa 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Wewe umeongea kwa upande mmoja na hiyo umehalalisha, umetaka kuhalalisha ya kwamba ni kama ndo alikosea, lakini umeficha ya kwamba umeficha vitu vingine ya kwamba vyombo tulivichukua, kwa sababu itakiwa pale unavyomzungumza Sifa Bujuni utakiwa useme na vyombo kwamba vyombo navyo viko huko tumevishika vinakosa gani, lakini pia producer ambaye ule wimbo alipiga beat yuko huko anakosa gani, tutakiwa tusikilize nao, lakini hujasema hayo, yuko wapi tunakuuliza. Na ndio maana nasema kwamba umeamua kuhifadhi hizo kwa sababu maana ya kwamba ni vitu ambavyo hata kama utakapokuwa unaeleza pale mbele utaojua ya kwamba producer amemshika na kosa gani, kwa sababu wapo watu wengi ambao waliimba nyimbo za kukosa, lakini mliwashika wenyewe tu, hamkushika mtu ambaye alitunga lile beat. Haya, vyombo viko wapi? Ulijua ukiongea yale watu wataona kwamba ni kama umefanya upuuzi, wataona kwamba ni kama huna akili, upo kwenye mamlaka ya juu, wewe ni RPC, lakini akili hazikutoshi na hazimo kabisa. Utauliza swali, vyombo umevishika vinakosa gani? Producer anakosa gani? Umezungumzia mtu mmoja. Sasa niseme ya kwamba jaribu wewe ficha uovu wako, ficha hivi visijulikane, ili watu wakuone ya kwamba, ama mtu aliyekujua kuona ya kwamba ni kama unafanya jambo ambalo ni jema kwa sababu ya kutamka mtu mmoja, hivi vingine ukaviacha. Kumbe ukijua ya kwamba ni kama unasalimisha cheo chako na maisha yako, lakini unasalimisha cheo na maisha yako, lakini usijue ya kwamba ipo hasara ambayo inakuja baada ya maisha, hata kabla ya maisha haya. Sasa nisema RPC Kuzaga, ya nimepima ufahamu wako kiujumla ni kwamba mpo hapo kwa maslahi, lakini si kwa sababu ya wananchi. Na ndio maana hata vyeo mlivyo navyo hamstahili kuwa navyo, lakini kwa sababu ya kwamba mmeshikilia na mnaona ya kwamba nyinyi ndio mmefika mahali hapo, nachoamini kwamba Mungu ataingilia kati. Kwa hiyo niseme ya kwamba mahubiri yako na hotuba yako sijaona chochote kile, sijaona mahali hapo umeongea point, kwa sababu tutegemea kwamba uzungumze watu wako, kwa sababu watu wametoka katika himaya moja. Producer na vyombo viko wapi? Ila umezungumzia mtu mmoja. Maisha ya mwanadamu siku zote, mwanadamu ni kutenda wema na kuamua sawasawa, si kujichengachenga na kupiga changalamacho ile wakati mwingine kwamba uende kwa nafasi ulionayo, utaanguka ufalme wako na cheo chako, hautaweza kuamini. Yangu ni hayo. Mungu aliye juu, mwamuzi wa kweli na wa mwisho, ataingilia kati jambo hili. Amen.